Ambao watakuja kulia kilio cha ajabu siku ya mwisho, kwa sababu miili yao waliitumia vibaya. Bwana asifiwe. Paulo anawaambia Waefeso, anasema miili mlionayo hakikisha mnalewa kwa Roho Mtakatifu, msilewe kwa mivinyo, kwa sababu ni mwili wa Bwana. Paulo anawaambia Wagalatia, anasema matendo ya mwili ni dhahiri, uasherati na ulevi na uzinzi, kwa sababu anajua mwili wa Bwana hautumiki kwa ulevi. Mwili ambao Mungu aliumba hajauweka utumike kwa uzinzi. Mwili ambao Mungu aliumba alimpa mwanadamu hajampa kwa lengo avute sigara. Mungu hajakupa mwili uvute ugoro. Mungu hajakupa mwili ubugie bangi. Hiyo ni mali ya Baba, sio mali yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Mungu anasema mmepewa kulewa na sio pombe, mmepewa kulewa Roho Mtakatifu, sio pombe. Pombe ni ya shetani na mwili ni wa Mungu, haitaki.